Ni katika mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, na ni ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lengo ni moja tu, ni kufuatilia kasi ya utekelezaji wa maelekezo aliyotoa mwaka 2020 na 21 siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kufanya mapitio na mabadiliko ya kanuni ambayo yatawezesha sasa biashara ya madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana katika ardhi ya Tanzania pekee duniani kote inaishia hapa katika mji wa Mererani.
Tayari mchoro upo kuonyesha, umepeleka mawazo hapa tuweke nini, hapa tuweke nini, na maeneo ya kufanyia biashara Tanzanite pia yameandaliwa. Na kwa kuanzia serikali tunajenga jengo hilo hapo la ghorofa tatu. Nimetembelea pale benki yetu ya NMB kule kwa nyuma, tuna mfanyabiashara ambaye ameshaanza, nadhani anaita Tanzanite Forever Lapida. Nimezungumza naye, amenipeleka mpaka pale ambako panafanyiwa kazi ya kuweka ubora na kuongeza thamani ya madini ya Tanzanite. Nataka niwaambie inawezekana, inawezekana, na Watanzania tunaweza. Yule ni mwenzetu, wengine wako mjini Arusha, wengine wako Moshi, wengine wako Pwani kule. Tunaweza.
Tukiyaongezea madini yetu thamani, yatazidi kutuneemesha kama Watanzania mmoja mmoja, serikali yetu na wawekezaji. Tuna kituo cha mafunzo haya ya kuongezea mawe thamani pale Arusha, kituo cha jiomolojia. Nilipita pale wiki moja iliyopita, wako zaidi ya wanafunzi 130 ambao sasa hivi wanapata mafunzo kama ya mambo kama tuliyoyaona pale kwa ndugu yetu Faiza. Katika sekta hizi za wawekezaji wa madini, watambue kwamba tuna wataalamu wanafunzwa hapa hapa nchini na wawatumie ili vijana wale waweze kutumia ujuzi wao kuyapatia madini yetu thamani.
Faisal Shabah ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa wa madini haya ya Tanzanite na ambaye yeye tayari ameshaanza kuongeza thamani kwa maana ya kufungua sehemu maalum ambayo inaongeza thamani ya madini haya.
Hatutaweza kwenda kufanya ile kitu inaitwa branding ambayo Mheshimiwa Rais, nimsikia Mama Samia anatuambia tuwe na branding kwamba lazima tui own hili zao letu, lazima sisi tuli own kama Watanzania. Sasa tunapataje branding kama unakuta mfumo mzima unakuwa hauna total control katika ufanyaji wa biashara? Kwa nilikuwa nafikiria ili tukitaka zao hili liwe adimu na ni zao ambalo tunalo wenyewe duniani kote, Mheshimiwa, wanaotakiwa wafanye biashara Tanzania wawe specified.
Na kuona ni kuamini. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anapata kushuhudia mchakato mzima wa biashara hii ya madini ya Tanzanite, ikiwemo kuuziana madini yenyewe na kuangalia ni kwa namna gani yanaongezewa thamani.
Baada ya kufanyia pre-shaping, nitakuonyesha pale kuna kitu inaitwa doping. Unachukua ile nani, unaidop hii. Ukisha idop inaikamata ili jiwe. Tunaitia kwenye mashine zetu za ukataji. Tukishatia kwenye mashine zetu za ukataji tunafanya faceting sasa. Tunaipa facets. Unaipa facets, jiwe lako linakuwa very beautiful, lakini inakusanya na rangi sasa kuleta ule ubora wake.
Nikiripoti kutoka hapa katika mji huu mdogo wa Mererani uliopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.